Sasa nataka kumsikiliza nani yule nani kali wenu. Ebu waje kidogo. Ebu pandeni hapa vijana wangu bwana. Mkali wenu bwana ana imani huyu. Mimi napenda imani yake bwana. Napenda imani yake. Yaani ni mtu mwenye imani ya ukweli. Ni mtu mwenye imani ya ukweli. Hebu sogea kidogo hapo. Ni mtu mwenye imani ya ukweli. Mimi ule wimbo wako nimeupenda sana. Kuna kipengele kinasema madhabahu inatupa imani au amani au kitu fulani.
Unatujaza imani, pametufanyia amani.
Ile maneno yako mazuri sana.
Asante.
Alafu umeimba kwa moyo sana. Maana mimi niangalia hata video yake au wimbo. Wako baharini maji yamefika mpaka huko. Na ile gari ya blue ni ipi ile?
Ile ni gari yangu Brevis, ndo gari yangu ya kwanza baba.
Brevis. Gari yako ya kwanza.
Brevis.
Kwa hiyo unayo ya pili.
Naam baba. Hapana, ndo ile ndo ya kwanza kununua, ni ndo gari yangu.
Ila ni ya zamani kidogo.
Ya zamani namba CFQ.
CFQ.
Naam baba.
Mimi nataka nikunyanyue thamani ya maisha yako.
Asante baba. Asante baba.
Kweli. Yaani umenibariki sana.
Asante baba.
Nataka nikupe BMW.
Asante baba.
Umejibu katika madhabahu takatifu ya ngurumo ya upako.
Kweli, kweli kabisa. Nataka nikupe BMW kama msanii unawakilisha wasanii nchini, na ukipita mahali ionekane. Manake ngoja niwaambie kuna kitu huyu amefanya. Mimi nimeona ameandika mkali wenu mtoto wa nabii mkuu. Hata haoni aibu yani kuongea. Hii kitu kimenishangaza sana. Hii ni imani kubwa, inastahili reward. Ni imani kubwa. Unajua imani hiyo ni imani. Naongelea swala la nini? Imani. Inastahili reward kwa kweli.
Asante baba.
Inastahili kutunzwa.
Asante baba.
Kwa hiyo nainua thamani ya maisha yako kwa BMW. Unapopita mahali, najua hii BMW ni gari ambayo nimeipenda mimi. Ya kwangu, nimeipenda mimi. Hebu naomba ije ile gari.
Oh, asante Mungu. Asante Mungu kwa baraka zako. Asante Mungu kwa utukufu wako, kwa maana maombi yangu umejibu katika madhabahu takatifu ya ngurumo ya upako. Asante Mungu wangu. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba today. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba today.
Tunakuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie. Tunakuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie. Nguruma ya upako, nguruma, tumekuja tena kwenye madhabahu yanajibu maombi. Madhabahu haya unafanikiwa, wengi wamebarikiwa kwenye madhabahu haya, na ukiamini unafanikiwa, wengi wamefanikiwa kwenye madhabahu haya. Pametujaza amani, anatujaza imani, pametufanyia amani, anatujaza imani. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie.
Gari hapa, gari hapa, gari hapa.
Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie.
BMW hapa, gari hapa, hii hapa, hii hapa.
Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie.
Yeah!
Tumekuja tena kwenye madhabahu yanajibu maombi. Kama pepo hapa yanakemewa na miujiza watu wanatendewa.
Hallelujah!
Sana DJ, una 100,000, umefanya kazi nzuri sana. Nakupa 100,000. Safi sana hiyo. Jamani, BMW hii hapa, gari safi sana, namba DKX, na binafsi gari nimeipenda binafsi. Ndani ukiingia safi, kila kitu safi kabisa. Hamna michubuko chubuko, mikwaruzo kwaruzo wala nini. Tairi hizi tairi nimefunga juzi Jumamosi juzi. Jana ndo Jumamosi. Sio juzi, jana Jumamosi ndo nimefunga hizi tairi. Ni mpya kabisa hizi tairi. Gari inaweza kwenda mpaka Mtwara hii. Eh? Good luck driver wangu yuko wapi? Good luck engineer, njoo. Hii gari ina mafuta full tank. Yamejaa. Hebu chungulia mara moja. Chungulia tu mara moja. Maanake yalitakiwa kuwa yamejaa. Ehe. Yako nusu eh? Ah, safi. Yako nusu. Mafuta yako nusu. Sasa nakupa milioni 1 uongezee mafuta. Eh? Uongezee mafuta, yani uende daa taratibu kwa raha zako. Mpaka yani Mungu apewe utukufu. Mungu ninayemtumikia apewe utukufu. Gari utaifurahia sana. Utaifurahia sana. Kila unapokwenda, yani naona kama unaposema mtoto wa nabii mkuu, naona kama nimetimiza wajibu mkubwa kama baba. Nasikia nimetimiza wajibu kama baba, kwa sababu hawezi mtu anakuita hivyo mbele ya watu na ni msanii Muislamu, msanii wa bongo, hizi mambo ya nini, alafu mimi nijifanye kama sielewe. Na hapo ndio watumishi wengi wanakwama, sio tunakwama, wanakwama. Lakini sasa tukitambua vijana wetu kama hawa, tutawapa nguvu. Vijana wanatafuta maisha kwa kazi sana, wanajitahidi kujikwamua kimaisha, eh? Kuliko yani nitoe gari kwa mchungaji ambaye ananipiga vita, eh? Alokuja labda siku mbili tu kuja kusema na mimi nimekukubali, ni bora nimpe huyu kijana kabisa kabisa. Mimi nimefurahi, nazidi kuwabariki, nazidi kuwabariki, mambo yenu yazidi kwenda vizuri, kazi zenu zizidi kwenda vizuri, mzidi kuinuliwa katika nchi ya Tanzania, kila mtakapoonekana nyota zenu zing'are, mambo yenu yaende vizuri kabisa. Amen. Amen. Sasa bwana, hebu imba tena kidogo huo wimbo hapa hapa kabla gari haijaondoka. Hapa hapa. Naona huyu dada mwenye suruali nyekundu naye ana mic anataka kukuhoji. Ni nani huyu? Unamjua? Ni nani huyu naye? Mbona anataka kukuhoji? Ni nani?
Huyu ni Madam Lilian, ni mtangazaji wa Wasafi FM kila Jumapili.
Kuna Wasafi huku pia?
Naam.
Haya, safi kabisa. Hebu tuimbie basi mara moja huo wimbo.
Asante DJ. Oh, asante Mungu. Asante Mungu kwa utukufu zako.
Mungu kwa baraka zako,
Asante Mungu kwa utukufu wako. Kwa maana maombi yangu yameajibu katika madhabahu takatifu ya ngurumo ya upako.
kwa maana maombi yangu umeyajibu katika madhabahu takatifu ya ngurumo ya upako.
Oh, asante.
Asante.
Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie. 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 Ngurumo ya upako, ngurumo, ngurumo ya upako, ngurumo kwenye madhabahu, ngurumo ya upako, ngurumo yanajibu maombi. Ukija utafanikiwa, wengi wamebarikiwa kwenye madhabahu haya. Na ukiamini unafanikiwa, wengi tumefanikiwa kwenye madhabahu haya. Pametufanyia amani, Baba anatujaza imani. Pametufanyia amani, Baba anatujaza imani. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie. Tumekuja tena kwa Baba, Tena kwenye madhabahu yanajibu maombi na mapepo hapa yanakemewa na miujiza watu wanatembea, hata wenye magongo hapa wanatembea.
Wale vipofu hapa wanajionea.
Pametufanyia amani, anatujaza imani. Pametufanyia amani, Baba anatujaza imani. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba GeorDavie. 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 Tumekuja tena kwenye madhabahu yanajibu maombi. Oh, my God is good. Oh, my God is good. Oh, GeorDavie is good. Oh. Hallelujah, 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 hallelujah.
Sema haleluya. Nataka nikukabidhi funguo ya gari. Ndio hizi funguo mbili zote zinafungua gari, ni push to start, na nani kadi yake zipo, kadi ya kutembelea iko kwenye gari ina jina langu, lakini dereva wangu yuko pale, anaweza kukupatia ile kadi original ukabadili mwenyewe, au kama vipi anaweza kukubadilishia akakutumia kwa haraka. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Hii gari nimekupa mimi, ni GeorDavie. Hakuna mtu atakunyang'anya wala kukuambia neno lolote. Ni mali yako kuanzia sasa. Endelea, nenda kabarikiwe. Amina, asante sana. Unaweza kurudisha nyuma gari. Ehe, hebu mpe funguo dereva wangu akusaidie kuisogeza kidogo, akusaidie kuisogeza ili kwamba tuendelee na ratiba zingine. Jamani, wangapi wana furaha? Mchuma mwingine umeondoka, unaenda da. Yes. Haya. Sasa ehe. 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 Jamani, naona Mashimo anampongeza pale. Anampongeza kabisa kabisa. Washa zile taa bwana, mwambie awashe zile taa za mbele. Hizo taa hatari sana hizo. Hizo taa ndo zinaonyesha imetoka kwa nabii mkuu hii. BMW, kwa sababu unaniita baba, B maana yake ni baba. Alafu MW maana yake mkali wenu. Imeshatoka hiyo. Okay. Bwana, hii hela ya DJ bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Sasa baada ya jambo kubwa, naona ni haki kabisa akipongezwa, ni haki akipongezwa. Unajua kila mtu ana fight way through kufikia mahali fulani kwenye maisha. Na ukiona vijana wana fight ni vizuri kuwatia moyo. Yeah. Mimi naelewa maisha. Ninapoongea hivi naelewa kustruggle ni nini, naelewa nilikotoka na hapa nilipo. Na Mungu aliniambia nitakapokuinua wakumbuke wengine. Hicho ndo kitu Mungu aliniambiaga.
Aliniambia nikikuinua kamwe usijaribu kwenda mbali au mbele peke yako. Nenda na wengine, wakumbuke, wanyanyue wote kila iwezekanavyo, washike mkono. Na nitoe wito kwa wasanii wote nchini, wote wa gospel, wa secular, mnapoinuka, maana mimi ni nabii wa watu wote, sio nabii wa Wakristo, nabii wa kila mtu, kila binadamu anayeamini katika mambo ya Mungu na unabii. Kwa hiyo kama mtu haamini sio my problem, ni tatizo lake, mwacha deal nalo. Lakini kama anaamini, mimi ni nabii wake pia. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wasanii wote kwamba mnapoinuka, basi Mungu akiwainueni, wakumbukeni na walio wadogo, walio chini. Msiwaache wale wadogo, kwa sababu wale wadogo ndio wanawaombea nyie huko mbele mnakoenda. Ukimsaidia mtu akakwambia Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuepushe mabaya, ujue tayari umetengeneza fence nene sana. Yaani vita vyovyote vitakavyoinuka maishani mwako, Mungu anaangalia maelfu ya watu walio nyuma yako. Angalieni yule mtu kwenye Biblia, yule akida. Yule akida aliwajengea watu kanisa. Lakini mfanyakazi wake alipoumwa, yeye hakuongea kitu. Maana hakujua hata afanyeje. Alisikia habari za Yesu, lakini akaona mimi sistahili hata kuongea na Yesu. Japo anaponya, lakini sistahili. Ila watu wake wale aliowajengea nini? Kanisa, ndio walinyanyua mabango. Wamesimama barabarani, wanajua njia Yesu atakayopitia. Anapokuja wanaanza kumwambia, kuna huyu bwana anastahili wewe umponyee mfanyakazi wake. Anastahili wewe umponye mfanyakazi wake. Kwa nini? Kwa sababu alitujengea kanisa. Unaona sasa? Wema unalipa. Wema unalipa. Usijaribu kuwa na maadui kila sehemu. Kila sehemu maadui. Watu wanaona unakula peke yako tu, unakula peke yako, kila mtu amekasirika, kila mtu anakunjia uso, kila unapopita mwingine anakufanyia mwingine anasema si afadhali ikafe kule huo. Bora agongwe na gari afe. Sasa hayo sio maombi mazuri. Hizo ndio tunaitaga hizo, tukiwafungua watu tunaita nuksi, mikosi, laana, balaa, ndio hivyo vitu. Hivyo unaweza kuviondoa. Na kama unasema mimi mpaka nipate milioni 100 ndo nianze kusupport watu, forget it, haitakaa itokee. Usipokuwa mwaminifu katika madogo, Mungu hawezi kukuamini katika makubwa. Anza na 100,000. Umepata laki, hebu jaribu kumsupport mtu mwenye shida ya 5,000. Ukifaulu, ina maana umejijengea uaminifu kwa Mungu kwamba huyu nikimpa 500,000 atafanya nini? Anakuta unatoa katika 500,000 hata laki unasupport watu. Anasema, je, tukimpa milioni 3? Je, milioni 10? Je, milioni 50? Lakini ukikuta mtu anapata hela, anasema mimi nangoja mpaka ziwe nyingi ndo nianze kusupport. Nyinyi mtaona mimi nina moyo mzuri sana. Mkono mtupu haulambwi. Fanya kitu. Fanya kitu na usingoje mpaka uwe nazo nyingi. Mimi sikuwahi kungoja niwe na hela nyingi. Mimi nakumbuka ujana wangu nilikuwa na suruali mbili na mashati mawili. Nikiwa kijana mdogo. Kila kijana mwenzangu nikumuona ana shida, ile suruali moja nampa na shati moja, mimi nabaki na moja. Nafua hilo kila siku. Kila siku nikienda kulala nalifua. Kesho nalivaa. Nikiwa na pea mbili nampa moja ya viatu. Mungu ananibariki. Leo hii nina viatu mpaka hata sielewi nilivaa mwaka gani. Leo hii nina suti mpaka sielewi. Yaani imeibidi kujenga nyumba ujaze suti zote, wewe unapita kama supermarket unaangalia namna hii. Unaangalia ingine inakukumbusha, hii nilivaa mwaka 2007 hii. No. Unaona vitu kama hivi. Lakini ni wema wa Mungu.
Kwa kuanza kutumia kilicho kidogo. Biblia inasema wengine watatutangulia mbinguni. Wepi hao? Wepi hao? Na watu sasa hivi wana imani kuliko Wakristo. Kataeni sasa. Kuna watu wana imani, Waislamu sasa hivi wana imani sana. Wanapokuja hapa wana imani na nyinyi wenyewe mnaona. Wakristo mmekwama wapi? Wakristo mnabaki, oh, sisi Yesu alitufia. Muombeni afe na mara ya pili. Maana ile ya kwanza haitoshi. Kwa ule ugumu wa nini? Wa mioyo uliopo, ile ya kwanza naona haitoshi. Tulainike jamani, tulainike. Wanasema kuna msemo mmoja unasema kubali yaishe. Kitu kama hicho. Kubali yaishe bwana. Mungu akishamuinua mtu kubali yaishe. Na mimi nawashukuruni sana Watanzania wengi nchi nzima, maana naona hata leo nimetumiwa gazeti lingine naambiwa naandikwa kila sehemu. Mawili eh? Leo ni mawili. Kila sehemu. Tena leo nitumia leo mmoja ni kutoka Zanzibar. Dereva wangu wa utalii wa Zanzibar. Ndo amenitumia. Ananiambia Sheikh. Kule Zanzibar nikienda wananiita Sheikh. Wananijua vizuri kweli kweli. Nikishashuka tu kwenye, yani kule nashindwa hata kueleza. Naomba iwe story ya siku nyingine. Sheikh, kuna gazeti hapa. Wallahi unafanya mema sana. Kwa hiyo unaweza kuona nitoe tu shukrani zangu kwamba vyombo vyote vya habari mnaoandika andika hizi habari, lakini nawashukuru tu kwa sababu wengi mnaandika vitu vimenyooka vizuri. Nawashukuru sana. Nawashukuru pia kwa mapenzi mema watu wote ambao mnafanya vizuri. I think mimi ndo mtu pekee duniani labda naweza kusema kabla sijafa nimewahi kuona mambo watu wakinipenda. Nadhani. Na inawezekana. Labda kuna wengine lakini inawezekana.